Sophy anachorwa hapa. Comat, the most surprising thing.
I'm just 19. Mimi napenda nganya, wewe unapenda warembo, tuwezi fanana. Unaona?
In this video, nawapeleka Riko. Nitawashow what usually happens mat ikienda renovation. Location yetu ni Kangundo Road. This is where most matatus huwa zinakam kufiksiwa.
Huyu ni best yangu mbaya.
Ndio huyu.
Huyu designer huyu nakuwa nimemtambua huyu. Huyu ndio anaitwa Toxic.
Mimi nafanyanga hii kazi ya kukatakata hizi vitu.
Unakatakata nini?
Zinaitwa katafunua.
Nimekuwa invited na Magna, blogger stroke manager wa matatu.
Bili siku ya Magna na magari zake.
Pia tuta get to see kazi gani anafanya kwa matatu industry.
Na managing ma3 lazima ujue na makarau kidogo, lazima ujue na watu kwa ground, vitu zina happen kwa ma3. Wewe ndio utapigiwa simu.
So tuseme kama unasimamia gari, wewe ndio utachagua maybe crew ya gari, driver.
Yeye ndio atakuwa anatupanga what's going on around here.
Unajua kuna kitu Sophy hajaielewa na culture. Hebu kuja.
Nieleweshe man.
Kuja. Mr. Wadanganya. Extreme iko na the best floor 254. Hapa ni kama itatoshea kichwa ya mtu. Ah, hii lazima mtasikia. Hii kitu inakaa sufuria hivi. Unajua huwezi depend on ma3. Lazima ukuwe na side hustle.
Manze manyanga, ukipanda manyanga yezi kwa break. Ukipenda manyanga
Tunafanya kitu tunapenda.
Magna ana represent route ya Kitengela. Without wasting time, acha tuingie ndani.
So guys, leo nimewaleta jikoni kwenyewe. Niko na Magna, tumekuja hapa kucheki gari inaitwa Extreme. Na nimwambia Magna ameniinvite jikoni. Naona amefika home, amesahau tuna shoot vlog huyu.
Unajua watu wanasemanga tu nataka kuona Magna, mimi ndio Magna by the way. Magna blogger. Mimi ni ule wa 110. At the same time, mimi bado ni wa Kanairo. All way round. Blogging yangu ni ya ma3. Culture iendelee. Na isiwe dedi. Kila siku tunakuja na vitu mpya, gari mpya, design mpya, madesigner pia wanakuja na creativity. So wale watu wanataka kuangusha culture, mjue hamna space.
So Magna, leo tumekuja hapa kudu.
Bili siku ya Magna na magari zake. Na pia bado mtaona madesigner wakichora.
If you can just list for us, magari gani tuna expect kucheki leo?
Kuna Zitran, kuna Extreme, kuna Jeans. Hizo ndio kwa sasa ndio ziko kwa jikoni zinapikwa yani.
So huku tunaweza pata watu wa gani, like watu wanawakia parts gani za gari?
Toxic kwa round, Mkevu kwa round. Tunaweza kukuta. Kwanza kuja kwanza kuna best yangu hapa anaitwa Toxic, best yangu mbaya.
Tuwakute basi.
Huyu ni best yangu mbaya.
Ndio huyu.
Huyu designer huyu nakuwa nimemtambua huyu. Huyu ndio anaitwa Toxic.
Mimi nafanyanga hii kazi ya kukatakata hizi vitu.
Unakatakata nini?
Zinaitwa katafunua.
Wasema nakumbuka story ya katafunua, ndio huyu.
Niko hapa OG mwenyewe.
So unashughulikia gari gani leo?
Haina jina bado, hatujaipea jina. Kisha ndio tutajua jina yenye tutaipea.
So ni gari mpya, si ati imekuja Riko something.
Hapana, ni gari mzee tu, ni Riko.
Oya, ni search graphics hapa hivi ama Canadian Taffy. So mimi wera mimi nafanya pia bado ni zima katafunua, mastika stika, malogo logo na kutrace. Sasa picha kazi zile ziko kwa ile gari, mimi ndo nimezipiga ma tracing.
Zile pale.
Sasa tunangoja ule kuchora kuja chore.
Ukisema tracing unamaanisha?
Kutrace sasa ni kumaanisha unaona picha kaa ile ndo ikam hivyo una sketch ndo itoke kitu perfect. Unaona? Juu huwezi kuja tu hivyo na spray uanze kuchora. Inahitaji kwanza unaitrace, una sketch ndo if it poa na itokee kitu perfect.
Ah, nice.
Yeah.
So hii industry imekuwa for how long? Na vile unakaa mdogo hivi jamani.
Ah, mimi kijana mdogo lakini
Lakini umeshughulikia gari gani tuseme tukienda huko nje kutafuta kazi yako.
okay. Kandiba pia hizi trani ikitoka ile yenye ilikuwa sophisticated ile ya Ngong, ile fono inatoka magnificent. Pia bado hizi tran mkipata nje mjue search graphics amepitia. Ya na mkiona nikiwa mdogo si eti vijana wajitume, si eti unajiona uko mdogo hutaki kujituma. Watu wajitume.
Una mind tukijua huko how old?
I'm just 19.
Nani nimekutuma kwa hii industry?
Nime grow up nikipenda art na mimi napenda nganya. Mimi napenda nganya, wewe unapenda warembo, tuwezi fanana. Unaona? Kitu kingine at least as in we wanna show the whole world that Kenya we can do something, the blacks. So ndile pia mimi nataka kuchangia kuonyesha watu Kenya we can do something. Tunatumia this one to pass the message.
Okay.
Yeah.
Ah, this is nice manze.
Kitu kingine watu wanifuate mtandaoni na kuna watu niko na beef nao lakini wajuangi who is Canadian Taffy. Here is me.
Kupata mtandao wapi?
Wangalie Search Graphics TikTok ama Madhiri Family, I manage that page, Madhiri Gallery. Hiyo nika hiyo sidhani kama bado inakuanga, hiyo nika ilisonga. Mwangalie Madhiri Family ama Search Graphics IG, hizo nini zote. Mi ile beef iko. Mi kuna mtaa sijaitambua na kuna gari sijaitambua. Kuna gari sijaitambua. Obvious ukijua msee mwenye ni fano hii gari, kuna gari hatutambuangi. Penye mnajua. Si eti tuko na chuki. Sisi tunajua Kenya uno ni moja, hizo zingine zenyu pelekeni. Hizo ni mawe.
Anyway, hapa unakula fiti.
Mimi naambia wasee, by the way, acha niambie mtu kitu moja manzi. Kwa uko maybe tuseme uko high school and maybe unajua ama uko kampo pia. Na unajua unaweza chora na unaweza ingia kwa industry. Acha ku waste time na ku waste do ya mzazi. Hii kitu iko na do, si wase wengi sana wako kwa industry ya madri. Sasa madri inalipa. So we tafuta tu mtu atakufunze job alafu uingie.
So wewe ulifunzwa na nani?
Asila Customs, one and the only one. Asila Customs manze, place huko nashukuru sana ulinifunza job mkiona wiki. Sasa singekuwa hapa juu yenu, shukran sana. Sasa mimi niko fiti kabisa, nashukuru sana. Come on tu, come on tu, come on tu.
Amejaa.
Unajua watu walishangaa Bumele na wapi? Bado haijapakwa. Unaona iko white. So wanangoja kufanya ile mambo ya kuchora, kama ni kuchora Alibu Mayula kama ngumi. Oh, by the way, hapa tuko na godi yako around mwenye amedesign Moxie.
Babel Godi, ama?
Babel Godi.
Okay.
Unajua kuna watu wanasema wanataka kuona watu na sasa tebu kuja uone kitu watu wanafanya.
Mimi nataka kumeet Babel Godi for sure. Tena tupatane na the one and only.
So apparently Babel Godi ako so reserved na anapenda privacy yake. Ana prefer kuwork na kustay on the low, so we won't get to see and talk to him. But just know the guy is a genius.
By the way, unajua watu wanajuaga hii ni gari gani? Hii ni jeans by the way, ilikuwa Gaemba. Imedesigniwa na Godi, art imefanywa na Cliff. Ukiangalia hiyo gari by the way iko na theme nyingine kali sana. Unajua kuna watu wanapenda vita, kuna watu wanapenda mapenzi, kuna watu wanapenda vitu, yani vitu rogue, yani kwa kila manyanga lazima ikuwe na theme yenye iko na explanation. Huwezi toa tu manyanga kwa sababu ina explanation. So hii ndio jeans. Unajua watu wengi hawajuangi matri. Uni boys wa mataa huyu.
Sasa
Huyu ni boys wa mataa. So ukiangalia hapo hivyo anajaribu kuweka gari wake. Culture lazima dinga iwake. Acha niwaonyeshe kidogo. Mngeona interior by the way, hivyo tu interior kidogo ni giza. So hii ndio cockpit. Kuna konga na carbon fiber ya kutengeneza cockpit. So ukiangalia hizo ni ma TV za kwa hapo, kuna TV za kwa hapa, kuna mabooster. So hapa ndo kwa dere. Hii ndio jeans sasa. Oh, by the way, jeans inaenda Kibera.
inaisha Kibera.
Inaenda Kibera.
Okay.
So watu wa namba 8 lazima.
Mnashughulikiwa.
Hii ndio face. Najua most of the people hawajuangi kwa nini siku hizi watu wanaweka hizi mataa. Hii ndio the new fashion. Me I feel kwa culture kila siku lazima kuna ile innovation. Kuna msee anataka kuweka taa ya Prado, kuna mtu anataka kuweka taa ya V8. So apparently ukiangalia taa ya jeans, hii sijui ni ya gari gani, but na I'm yet kujua ni ya gari gani, but hii face iko on point mbaya sana. Wanasemanga manyanga bila side mirror, hiyo si manyanga. Manyanga bila mataa, hiyo si manyanga. So hiyo ndio jeans.
So Magna, kuulize, hii ndio base yenye mtu akitaka kuleta gari yake Riko, kila kitu inafanyiwa hapa, mataa, nini, bumper, side mirror ama
For now ni hapa hivi. Okay, bedhe kumekuwa na kesi ikiendelea kotini. Hii story tu mambo mingi tu ya matri. KCI waka decide hawateka mabampa. Waka opt gari zote zikuje hapa. Na gari zikikuja huku zinawekwa mabampa, mataa, huku iko allowed. Kwa sababu I think kampuni waliambiwa gari watakutengenezea standard. Wewe ukitoa gari huku nje do whatever you want. So I think hiyo ndio kidogo imekuwa challenge. But we hope hiyo kesi tutashinda mainvestor kama Manyanga. Hii culture inalea watu wengi. Unajua ni kutoto wajuangi. So kuna Extreme iko hapa hivi. The reason why Sophie ameamua kuni surprise ni kwa sababu ya Extreme na Zitran. Extreme imefanywa na Sila, imechorwa na Kevo, sound inafanywa na Audio Play. The reason why hizi gari zili have kuja huku ilikuwa nimeona mtaa yangu jo Manyanga hakuna. Nikasema buda jo, unajua lazima pia mtaa yetu ikuwe represented. Ukienda Ronga kuna Moxie, ukienda Umo kuna Opo, ukienda Kayole kuna Kratos. Unaona? Unapata hizi route ziko so active kwa culture. Nikamwambia buda jo ni aje hizi dinga zote ziende Riko zikuje zikuwa mbaya.
Ndo hii Extreme, cheki lights na bumper vile zina come to life. Jina ya hii mat ni Extreme na kila kitu kwa hii mat ni Extreme. Ebu angalia the art.
wananiambia hapa ndo wanaunda hizi maboards za kuweka kwa cockpit.
Za cockpit, nini za speaker ni hapa hivi. Na mwenye anafanya hiyo kazi anaitwa Kimoda. Ukiangalia manyanga zote Nairobi, gari zenye ziko na the best cockpit ni Kimoda ametengeneza. Hata akihepa tunaenda na yeye.
Akihepa tunamfuata.
Lazima tumpate Kimoda.
Sasa salimia tu.
Poa sana.
Tumeambiwa wewe unatusaidianga kupimpa hapa hizi magari.
Aha.
Umekuwa kwa industry for how long?
Kama miaka 4 hivi.
Na umetutengenezea gari kaa gani hivi? Name mbili tatu.
Tuseme tu gari zote tu.
Gari zote iko fiti, pesa, income.
Utalingana na venye unafanya kazi ndio pesa itaingia tu.
So mtu akileta gari Riko tunakupata wapi? Tukutafute wapi?
Anywhere, bora tu simu. Yes.
Ah, sawa, but tunafanya kazi fiti sana.
Si ndio hiyo?
Sawa sawa.
Yeye ndiye ametengeneza interior ya X-rated.
Yeah.
Mnachikiangalia gari ya X-rated, yeye ndiye ametengeneza hiyo nini? Interior, cockpit. Those are the people behind culture. Ukiangalia pale kuna msee ako kazi.
Yeye pia wanafanya na Kimoda.
Si tuweka 75 inch bedhe.
Eish.
Lazima tuone ball live. Watu wa Arsenal na watu wa Manchester tupatane Old Trafford.
Hiyo yote 75.
Hey, ukiweka 65 mimi naweka 75. Lazima tupande. Ukiangalia hapa mbele ndio cockpit sasa ya Extreme. Hiyo ni cockpit ya Extreme. Ukiangalia pale juu itakuwa Tesla ya vinane, kuna screen pale, alafu hizi mbili zitakuwa radio. Alafu hapo juu kuna ma TV. Juu hiyo ni style ya manyanga. Hii ni Extreme, bado hujaenda kwa Zitran. Ukiangalia by the way, mtu hawezi toka home bila viatu. Ndio viatu Extreme. Ndio hiyo. Na bado hujaangalia slippers ya nyuma. Ndio angalia slippers ya nyuma. Alafu sasa nataka kuwapiga surprise. Mr. Wadanganya. Extreme iko na the best floor 254.
Okay.
Unajua floor ni nini? Mahali penye kiti na eko unakanyaga. Hapo na investor money, hapo tick, nimekupatia tick. Hapo lazima muangalie.
Tunaweza iona ndani? Hey.
Hamwezi kosa kuangalia, lazima muangalie. Hebu kuja kwanza niwaonyeshe.
Kuja tuone.
Okay, hold up. This is the first matatu naona iko na wooden floor.
Not your ordinary flow kwa gari.
Wewe umeona floor kama hiyo? Gari gani Nairobi? Tell me. Hadi hapo kwa comment section mniambie gari gani kuna floor kama hii. Very wonderful floor. Hiyo ndio floor extreme sasa. Hapa lazima viatu yako ipigwe rangi. Mambo ya gari viatu kuparara hapa hataki.
Ingia hivyo hivyo.
Unajua the reason why kuna watu wajui Shimoli ni nini? Wakati Asila alikuwa na design hii gari, unajua ma designer wanakuja na majina. Wewe unajua Shimoli, if I'm not wrong. Shimoli alikuwa mwizi yani. Alikuwa most wanted. So nikauliza designer, mbona ulikuwa unataka kuitia gari Shimoli? Akasema at least ndio watu wakumbuke kulikuwaga na mtu alikuwa anaitwa Shimoli. Sasa wacha niwaeleze. Sasa unaona Shimoli inakuwa na kasista kingine karembo. Acha nijaribu ku paraphrase hii statement. Wale watu wanakuwa na doo wanakuwa na watu warembo, kama sijakosea. So tuko na Zitran Platonic. Unajua kuna watu wengi hawajajua Platonic ni gari gani. Ile gari ya orange, gari ya luku, gari koriko. Hajamaliza hata miezi 6, iko riko tena. Gari iko na viatu kushinda gari zingine Nairobi. Na kitu kingine bedhe, Extreme iko na side mirror yenye gari nyingine haina. Hiyo kwanza ni surprise.
Hey.
Hiyo kwanza ndo watumia kwa nini kwa WhatsApp ndo muone.
Utatumia WhatsApp, mwenye ako na namba ndiye ataona.
Ndio ataona, lakini live haiwezi. Mtatukopi. Mimi naogopa. Hii industry naogopa sana. Hapa kando tuko na Zitran. Zitran ndio hii hapa. Hii Zitran before iende Riko mara ya kwanza ilikuwanga inakaa ya manduthi nduthi, watu wa manduthi. Ilikuwa inaitwa Makwezi. Natumia hiyo picha kwa WhatsApp muone.
Sawa, tumie picha.
So apparently tuko na venye culture inaendelea kusonga. Hapana.
Inafaa ikae nganya.
Inafaa ikae manyanga. Angalia viatu, angalia viatu.
Hey.
Gari mbili Nairobi mzima, hakuna gari kuna viatu kama hiyo.
Hakuna gari ingine kama hiyo.
Sisi tuna import shoes.
Not found locally.
Gari gani kuna hizo viatu? Hakuna. Hata ukiangalia Nairobi mzima hakuna. Zitran ni sister to Shimoli, so ilikuwa itoka Makwezi. Investor kaamua wacha ikae Manyanga. At least pia culture ikwe huko mtaa kwetu. Hii gari ya Asila ndo amedesign. Kevo kwa on portrait bado hajamaliza. But ukiangalia mapicha za Zitran kidogo ni za kidemdem. Kuna dem amechora hii side nyingine, sijui kama naweza waonyesha. But ukiangalia kwanza face ya hii gari, logo bana. Mnatusumbua hapa na mavieti. Si tuko Land Rover bana. Land Rover ni venye tu matani expensive lakini tutafika bei. Imefanywa upgrade ya bumper. At least tuone venye pia culture ya Kitengela itakuwa aje. Investor ni kama alikuwa ameona hizi kwa extreme ni kali, then vitu ni kwa hivi venye nataka kukaa. So guys, nilikuwa building ni ya warembo. Watu wako na do wanakuga na watoto warembo. Kuna kazi Kevo amefanya hapa kwa hii gari.
Tunaona Kevo hapa.
You are not wrong, Kevo ni upcoming, kasi sijakosea. But amechora chora gari kadhaa. Yeye ndio amechora Detox by the way.
Ah, nice.
Mkiangalia Detox bana, Detox iko na picha mbaya mbaya. So ukiangalia Zitran imechorwa dem ya kidem. The other side kuna bado dem. Lakini sasa mahali penye nataka kuwamaliza, unajua kuna kitu Sophie hajaielewa na culture. Hebu kuja.
Nieleweshe Magna.
Kuja. Kuna kitu inaitwa exhaust. Kinyambi yani.
Hey.
Hapa ni kama itatoshea kichwa ya mtu.
Guys.
Usizoom sana bana, camera person. Unajua watu watauliza huyu umetoa wapi? Hebu nitafutie gari iko na hiyo exhaust.
Uliamua aje?
Actually hatukuwa tunataka hii, lakini investor akasema hapana, it's my vehicle. Weka yenye mimi nataka. Akapiga size yake.
Hey, investor. Makofi kwako. Hey, investor anajua.
Investor bana, investor anafanya kazi mzuri sana. Investor hatuangushi.
Kwa hivyo hii ikipita lazima tusikie.
Hii lazima mtasikia. Hii kitu inakaa sufuria hivi. Hii hata ugali napika. Hii ugali napika. Hii kitu ni kubwa sana. So hii ndio Platonic sasa inakuja na vitu different yani.
As in, kuna factors gani mnaangalia ndo wewe kama tuseme owner wa gari ama investor wa gari ulete gari Riko?
Inakwanga hivi, hata ukibuy camera there's a maintenance. It's the same same na hizi ma3. Gari ikiwa mpya itafanya kazi vizuri. Ikianza kuwa na madent kidogo kidogo, unajua kuna zile vitu zinaenda zikichapa. Gari haiwezi fanya kazi miaka 2. So ndio gari i-maintain ile standard yake, lazima ukuwe active, unaipeleka Riko, unatoa hizo dent, nini imeharibika una fix, unaona? Ndio gari ina maintain ile level yake. Ndio upate pia mafans wabambike na gari yako, lazima uchangamke, pale gari Riko, vitu zimeharibika unatengeneza. Gari yangu haiwezi kuwa mzee na gari yako bado inakaa mpya. Lazima nitoe do na lazima competition ikuwe stiff. Wewe ukitengeneza, mimi natengeneza zaidi. And that's unapata kwa culture kila siku kuna innovation. Kama gari inakuja na exhaust na kaivi, utapata gari nyingine nasema, "Eh, bele, unaona exhaust ya Zitran?" Pia sisi tutakuweka. Wakiweka wao wanaweka mara mbili. Competition lazima ikuwe healthy. Ukiangalia zile gari yenye haziendangi Riko, ni kaseme maybe investor amechoka nayo kazi, ama maybe ako na gari moja na ama maybe gari imemkula sana, amesema mimi kazi ya culture nimeacha.
Nganya moja hivi inaweza kukula mtu roughly how much?
200.
How often does one bring gari yake Riko?
Na ina depend na dereva. Side ya investor inakuaga, dereva akika dent lazima ajue ameka dent, lazima atatoa. Ya investor ni Riko. Maybe akuja kuangalia gari apate, hey, gari, kwani gari ilikuwa na dent hamkusema? Because pia kutoa hiyo dent ni costly.
Na how important is it mtu kukuja kupimp nganya yake? Mtu anaweza kaa tu na gari yake aseme, ah, bora gari inapelekanga watu na inarudisha.
Ukiangalia zile magari zinakuja sahi na zile za kitambo totally different. Wacha nipatie example. Mood inakuja na solar panel. Hiyo ni kitu yenye mtu hajaweka kwa matri na tujui venye itawaka unless tuione venye ina work low, but mtu mwingine ataiweka. When it comes to now kwa hii culture yetu ni so competitive, ni competition tu.
Ukipimp gari yako, ukiupdate as an investor, are you gaining from it?
Hii culture watu ni different. Kuna mtu ako na do na kuna mtu amekuja busy. Mtu ako na do haitakuwa kazi ngumu kwake. Yeye atasimamisha gari yake aseme oe, ngoyo roof na uweke 65 zote. Mtu amekuja busy atapiga sabu yake. Gari kienda Riko, atafanya Riko yote, gari rudi kazi. Unajua huwezi depend on matri. Lazima ukuwe na side hustle. Lazima ukuwe na side hustle. Wacha ni make tu an example. Wewe ni mwenye extreme na uko na gari moja. Hiyo extreme ndio inakupatia do ya rent kila kitu. Na kuna mwingine, mimi sasa, mimi niko na pesa mbaya. Mimi hata nikisema gari yangu lale mwezi na lala. So hapo kuna watu wawili tofauti tofauti. And that's unapataga ukiona mtu ameleta gari yake kwa amepeleka gari yake Riko, unafaa umpatie respect. Mazina kwa different kwa sababu wewe utataka kuspend do kwa gari yako. Ule mwingine hatataka kuspend do, atakuja toa dent, gari rudi kazi. Nimekaa cruiser investor.
So in short unataka kusema hakuna watu wenye wako kwa mat industry, hii ndo investment yake yenye ameweka hapo, like hii ndo nategemea.
Iko baadhi. But now sasa usi kudepend kwa matatu pia inakuwa ngumu. Ukuwe na gari moja. Uamke tu hivi siku moja upigwe simu ati gari imepata accident ama gari imeshikwa. So hiyo offload hiyo siku hakuna. When you want to invest kwa matatu, lazima ujue venye matatu ina you work in terms of drivers, makanga.
Why would you say it is important to have this kind of gari kwa barabara zetu?
Kwanza I'll appreciate all my investor wa culture by the way. Ukiangalia manyanga moja inalisha over 20 people. Culture ikwangi ati ni kitu negative. Most of the manyanga ni crew ndo wanafanyanga na kuwa mbaya, especially ma conductors kidogo. Huwezi kuwa uta misbehave, utataka watu wapande gari yako tena. And that's why ina improvise kwa wazazi, wanasema hizi ni mbaya kwa sababu wanaona crew akimisbehave, anaona mtoto wangu hawezi. Na kwa mentality ya mzazi itakuwa all negative kwa culture. Ni crew ndo wanafanyanga wazazi wetu wanakuwa na bad mentality. Ni discipline tu, unaona?
Okay.
Hiyo ndio kitoto amelack. Ukiangalia hii gari, face hii gari inakaa tu truck. Ukiangalia hii gari from afar tu yani. Nakwambia hii culture ni kupanda. Hakunanga siku tutakaa mahali pamoja.
Mi naitwa Dante.
Mimi naweza nitaka Palma.
Nyinyi wase wa route gani? Mnatambua route gani?
110 siku zote, Dusty South.
Hata wewe?
Dusty South siku zote, Kenya One hiyo hapa. Benzo siku zote hapa. Alafu tunaingia hapa.
Yeah.
Land Rover.
Hey.
Mimi nawaambia hii ni kuwaosha kuwaosha. Sijui hiyo route inaitwa sijui Umoja, wanashinda wakisema wanatoka kutosha hii gari.
Yeah.
Buda hawezi kubali. Gari ni ya 110 siku zote. Hadi ni vile sina shati extreme saa hii. Ningewatolea mtu wangu.
Ungetoa?
Nini? 001. Route yenye unaweza niambia naweza tambua ni mali Osto wako. Osto siku zote. Huo nao nimempea
Wenye wajui Osto ni nani?
Osto alikuwa dereva wa resto wa kutukulisha manyoka hapo matoa safi safi, ngoma yake noma mtu wangu. Hiyo story wanasema kwanza nataka kutubebea gari wasahau. Alafu niko na account hapo Palma Matwana Nation, unaweza nipiga follow. Bado tuna grow, tuna blog bado ndio tuna grow. 420 watu wanataka trip, gari ndio hiyo.
Na msikose kutokea 420, lazima tuwakilishe.
Gari tunaweza sema inaweza tokea kompe kwa Shimoli. Tuseme Kinara, Kinara ndo anakuwaga menyamba. Kwanza stories za Evanso kwanza tutaki kusikia. Acha nikwambie, ukipigwa panga unakubali, kesho utajaribu tena. Planki kukufanya kitu ukubali, enda home. Si kutufungia barabara, unatufungia barabara kwani ni mtoi lakini.
Manze manyanga, ukipanda manyanga yezi kwa break. Ukipenda manyanga, acheni kupenda wa super, pendeni manyanga. Manyanga yezi kwa break, labda ibadilishwe route.
Hebu rudia, hawajasikia.
Hawezi kwa break.
Sophy anachorwa by the way. Hamjaona
Guys, wait for it. Wait for it. Sura yangu inakuja.
Sophy anachorwa hapa. Kwa mat, the most surprising thing, anachorwa.
Mwanamke bomba in it.
Mwanamke bomba.
Niko na Kevo hapa.
Vile tu umeniita naitwa Kevo. Kazi yangu ni yenye mnaona hapa hivi. Officially kuchora nimeanza 2021. Ni kitu nilikuwa najua, nilikuwa natamani tu kufanya art nikigrow up. Juu hadi ukienda home kuna tumichoro tu tukatuni huko home, kuharibu manyumba na makaa. So ni kitu ilikuwa ndani yangu tu, so unafanya kitu yenye tu napenda. So kiconsider mimi nimetoka Ocha, hata sikuwahi fikiria kufanya kitu kaa hii kwa maisha yangu tu. Ni beshte yangu mechanic, namsalute sana, aitwa Jimmy. Yeye ndiye alinitoanga home, akanileta hapa hivi, akaniconnect na msanii anaitwa Ndifu Graphics. Ndifu Graphics, so ndiye amenifunza hii wera. Yeye pia namwambia tu Mungu ambless sana na amzidishie tu baraka. Sema yeye ndiye amenilea kwa hii industry. Sasa nyinyi mmejua sasa ile nishajua wera. Lakini sasa ndiye kila kitu. Challenges pia hazikosi kwa kila pahali, lakini so far so good, iko fitting. Nashukuru bado.
Gari unachora peke yako like the whole car ama pia una work na watu wengine kwa gari moja?
Na kuna watu wengine kutalingana pia, kama dinga iko na pressure mingi, naweza piga collab na msee mwingine pia. Na wakia hizi tena hapa hivi. Na kuna ile ingine pale huko kando inaitwa Dilemma. Nilianza na hizo sasa katafunua.
Ulianza na katafunua?
Najua kila kitu yani.
Kati ya hii na hiyo katafunua gani una prefer sana?
Hii hapa.
Hii. Mbona?
Hii unafanya kitu yenye unapenda. Katafunua kila mtu anaweza fanya. Mimi sitafanya juu ya passion pia, nahitaji do pia. So inalipa, iko fiti.
Iko fiti.
Yeah. Kama uko na talent, itumie tu vizuri. Talent inalipa.
So, tuseme gari moja kaa hii, umeiwakia kwa how long?
Design ya hii gari si complex. So tuseme ndakuwa hapa hivi for 1.5 week. Kuna gari iko na torque ngumu, gari kaa Detox, hiyo unakonda.
So far umewakia gari kaa gani na gani?
Kuna Detox, kuna Plank, Extreme, Sophisticated. Sasa hii I think inakaa na jina ingine. Tuseme ni gari tu mingi.
Mtu anaweza kupata kurecharge.
IG @Kevo254, Facebook ni Kelvin Mbugua, alafu saa phone numbers tu 0706 743 629.
Sawa sawa. Your guy here, Kevo mwenyewe.
Tuko kwa Shimoli. Shimoli ni route 110. Watu wajui Shimoli alikuwa mwizi, lakini alikuwa mtu mzuri.
So umesema sasa hiyo una manage ni Shimoli?
Shimoli, wacha tuite Extreme. Extreme na Zitran na konga chini ya mtu. So mi ni wale iko imefanyika poa. Kuna any changes unataka kumake, mi ndio nasema. Juu anasemanga kuna investor, kuna ule mtu anatambua. Unaona? Alafu sasa kuna mimi hapo chini. Kama manager yuko, napigiwa simu, wewe ende uangalie, fanya 1 2 3 vitu kama hizo.
Na kuna qualifications za hii kazi, je, nataka kutuma application.
Then kama kuna kwanga na qualification as much as tu unajua tu ma3, unajua RIKO kama services, kitu kwa gari ikiharibika unashughulikia, in case kama kuna emergency una pop out, kama kuna story ya karau unashughulikia. Ukitaka kuwa manager, manager inatokaga na mwenye gari. Mwenye gari anakoga na ule trustee, anakwambia ni aje unaweza ni manager kitu. Maybe anakupatia maybe kama sema trial kwanza au ni kama unaweza manage. Na managing ma3 ni lazima ujue na makarau kidogo, lazima ujue na watu kwa ground, vitu zina happen kwa ma3. Wewe ndio utapigiwa simu. Unaona gari imeshikwa, kanjo amekam, unaona watu wamepigana kwa gari ama maybe abiria ameleta shida. Lazima uko hapo ndio console maybe crew na ujue shida imetokea wapi. Hapo hapo kwa manager ni mwenye lazima ukuwe na mwenye gari mwenye anakuentrust na hizi gari ni delicate sana kwa sababu dingi inaweza shikwa. Wewe ukienda kuongea na karau akose kukusikiza. Aseme anataka kuongea na mwenye gari. So unapataga hizo ma manager, most of the managing hao watu wana manage ni watu matrustee wa madinga.
So kitu inakupea hiyo qualification vizuri ni connection yako kwa ground.
Kwa mwenye gari.
Hizo connection ulianza kupata aje?
Mimi?
Ulikuwa Hizo network.
Mimi kwanza sizi danganya. Kitu yenye imefanya nimejuana na investor ni wakati nilikuwa bedhi, nikiwa photographer nilikuwa napenda kwenda KCI. So napatana na wenye magari. Unaenda unapiga gari picha, huyu investor anaenda anaona gari yake kwa Facebook, Instagram, anashangaa, "Hey, si tulikuwa na huyu kijana." Kama kuna investor nishaipatana na yeye KCI, nilipiga tu gari yake random. Until to date mimi ni photographer wa hiyo gari. Alikuwa ananiambia, "Wewe naona wewe unajuana na hizi vitu sana. Gari yangu ikienda mahali uko nayo. Ikisimama hata ikiwa kazi kuja. Hata kama ni lunch utapewa, hata kama ni kitu kidogo utapewa." So mi nilisema wacha ni connect na wenye magari than crews, because pia at the end of the day unajua crews pia wameandikwa bado. Nika make hizo connections mpaka saa hii. And so funny venye nilipatana mwenye Extreme by the way. Nilipata tu message tu. "Ah, wewe ndio blogger Kitengela?" Eh, ni mimi. So kama tupige biashara hivyo tu.
Oh, nice.
I think maybe aliona kazi yangu mahali akaona huyu msee naweza work na yeye. So at that time hii gari iko manyanga. So akaniambia ni wapi naweza peleka gari yangu ikuwe manyanga. So hizo connections za designer, masound installer,
Okay. So tuseme kama unasimamia gari, wewe ndio utachagua maybe crew ya gari, driver, mwenye conductor.
unaweza chagua, but bado pia investor pia kila na watu wake, huwezi kataa.
Eh?
But sasa at the end of the day kitu inafanyaga manager anasimamia crew ni kwa sababu ya offload, kujua gari imejazwa mafuta, kujua gari imelipa makanjo na kila kitu, na pia gari ikiwe sawa.
Oh, yeah. Magna, route gani wewe according to you iko na nganya noma sahi
Kila route iko na vibe yake. Route yangu ya kwanza yenye nitaiweka top list ni Rongai. Rongai is always for the culture.
for the culture?
Hiyo ni for the culture. Okay, mimi nasemanga if kama awards ingekuwa iwekwe leo, na nilikuwa nasema iwekwe as per county. Isikuwe ati route z county. Kajiado tumebeba yote. Route gani inaweza kuwa imetushia? Hakuna. Na ndio Extreme pie inakuja ikiwa imechacha hivi. Na bado tuko na Moxie, kuna John Wick na Cam, akina Phenomenal, gari za dunda Nairobi mzima. Unajua Nairobi County wako sawa. Mi siwezi wa discourage or anything, but now mimi nakufa na county yangu. 034.
I know you kama mtu pia unafanya mambo za tours na mambo ya matatu. Hebu tell us more about that.
Nimeanzisha ka kampani ya tours, iko underway. Tours yangu inakuja ikiwa different. Kenya watu wamezunguka sana.
Okay.
Tufanye international because wazungu wakikam wanakuja kuona manyanga zetu. Actually my first road trip itakuwa TZ Dar es Salaam na manyanga. Sitasema ni manyanga gani.
Okay.
Watu nataka ni watu wametulia, si ya kuanga. There's a difference between adventures na tour. Tours ni corporate. So my first road trip itakuwa Dar es Salaam, inclusive sleep, food na kujibamba. Na sitawaambia ni gari gani. Kuna ile time yenye TZ hawaangaliangi speed limit. So hapo ndo nataka kuona kama hiyo gari inaweza kimbia.
So tuseme ndio the main reason ya kwenda TZ kwanza.
The main reason ya kwenda TZ ni wa TZ waone Kenya kuna culture.
Culture yetu pia.
There's a time nilikuwa nakaa hivi chini najiambia mimi ningeweza fanya harusi, naweza fanya harusi na manyanga zote. You have to support the culture. Hii ndio kitu imefanya nimefika hapa na siwezi wacha ianguke. But then that's why ndio umeanza kusikia siku hizi kuna Saturday for the boys. Watu wanakuja kwa manyanga Saturday, hawashuki. Watu wanakaa mpaka gari inafunga.
Ni kutulia tu kwa wow. Okay.
Mtu anatoa zao mpaka gari ifunge. Haizi toka kwa hiyo kiti. Takufanya siku moja experience.
I want to. Kabla tuendelee, tuambie social platforms zako. Wase wakuje wa follow, ukuwa unatuchanua hizi vitu.
Endeni pale kwa Magna Official, that's my Instagram page, YouTube The Magna TV, Facebook niko na pages mbili. So niko na The Magna na niko na PTN News ya Matri. So hiyo ina deal na information tu za Matri, maybe accidents, maybe circles, events za gava.
So according to you, measures gani zinaweza wekwa maybe kusaidia kupunguza hiyo indiscipline kwa story ya nganya?
I think ni driver tu na crew. Hao ndio the most people wenye wanakuanga na gari because mwenyewe hayuko hapo, designer hayuko hapo. At least ukipata msee yako mature enough, hataki mambo mingi, utaona tu venye vitu zinaenda.
So tuseme wewe ndio the official spokesperson wa matatu.
Kitu kama hiyo.
Kitu kaa hiyo. Eh?
Na siogopi.
Naogopi. Magna akisema amesema. Ah, sasa umesikia? From Magna mwenyewe. Kitu poa sana napendea Magna ni vile naonanga unashinda ukisimamia the culture.
Nawapashanga na zingine nawaambia vizuri, lakini maisha lazima iendelee.
Maisha lazima isonge.
Naitwa Mwihaki Amina, kila platform naitwa hivyo. Na YouTube for now tunashare na Magna, tuko na YouTube channels mbili. Kuna hiyo yake The Magna na kuna The M's.
The M's, yani Magna ni Mwihaki. Ile sasa nimepata opportunity ya kuventure kwa matri. Kidogo nilikuwa na kazi na wazazi.
Ulikuwa na kazi wa, but ilikuwa interest yako.
Since 2014 zikikuwa mat vile zilikuja Buru. Time ya kina Brainchild, nimekuwa tu huko tu.
Lazima tusimamishe culture.
Ndio hiyo.
Oh, nice.
Mbona tuangushe culture? Bedha hata wanaangusha culture wananibo.
Hakuna kuangusha culture, tumekataa.
Yeah.
It's always nice manze we keep the culture going. Kama vile Magna amesema tuna positivity, discipline.
Sana sana kwa discipline ndo nakwamilia.
Yeah.
Kwanza historia ya Vasha na B6. Imagine naitwa na mamangu kwa city ndo mami nakuza uone gari zenyu. Hiyo story by the way ikinibamba, alafu ukiingia X napata blogger tu mkubwa tu kaa sisi anapost hizo vitu by the and it's not good, anachoma.
Anachoma.
Na pia kuna watu watalala njaa hapo kama makanga, dereva.
Oh yeah, true.
So sioni point yao kupost gari all in the name of views na likes, sitakusaidia hiyo.
Alafu kitu kingine nimependa sana pia kwa industry ya Manganya Mamat ni vile ina employ na inalisha watu wengi.
Ndiyo, nimemploy watu wengi.
Like it's
Pia mi kidogo ilikuwa niingie pande ya sekta ya RG, lakini Magna akaniambia chill kwanza. Industry may grow for a long time, imetoka mbali, that's what I can say.
inasaidia watu wengi, si ndio?
Na vile tunaendelea, if we support it na tukue positive na tuache ufala, for the most of us, yani naweza penda kuwataja lakini hiyo time ndo sina.
Yeah. Yeah.
Tushikiliane tu mkono si kama blogger.
Yeah, true, true.
Yeah, na pia tusiharibiane investors kazi. Hii ni do ya mtu ameekelea.
Yeah. Yeah.
Make sure umesubscribe kwa YouTube channel ya Sophy Juma tafadhali.
Nasikia.
Watu wote wa Mathri. Wacha tumsupport manze. Culture yote tuanguke hapo.
Yeah. Manze.
Manze, si ndio? Sisi kama majenzi support lazima.
It was time for me to go. Magna alirequest mat yake itukamie. So tulirudi na Stang na it was a vibe.
Yeah. Kumenyesha, wataelewa.
Tulipitia stage ya Emba juu why not? Huko nikapatana na some of the greatest matatus kwa industry.
Once again.
Ah, ni aje? Uko poa? Ndio hiyo sasa.
Wewe ndio unaturudisha hata hapa.
Ndio hiyo sasa.
Vile inafaa.
Ni hali ya job.
Eh?
Lazima tupige wera.
Hali ya job lazima.
Eh.
Vile inafaa kabisa.
Tunafanya kitu tunapenda.
Eh?
Tunafanya kitu tunapenda.
Nakupata again and again manze.
Siku zote. Poa.
Ukimaliza kuwatch hii video na we ni fan wa matatu culture, niambie your best experience kwa matatu na your worst experience. Tuone vile tutasaidia culture igrow. Otherwise, it's been your girl Sophy Juma, aka Mwanamke Bomba. Remember to like the video kama imekubamba.